Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Hadija Hamis Rajab, amelitaka shirika la posta nchini kuzingatia matumizi ya TEHAMA kwenye shughuli zao ili kuendana na kasi ya ulimwengu wa sasa na mabadiliko ya kiuchumi, kisiasa, kijamii na kimazingira. Bi Hadija ametoa wito huo jijini Arusha wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha viongozi wa mashirika ya posta ya Tanzania bara na visiwani, ambapo amesisitiza kuwa endapo shirika hilo litazingatia swala la kipaumbele kwenye matumizi ya TEHAMA na sayansi na teknolojia, wataachwa nyuma na nchi nyingine, hivyo kushindwa kuhimili ushindani wa kibiashara duniani.
Ni maeneo mengi ambayo niliweka msisitizo, lakini haya maeneo mawili ni maeneo ya kutilia mkazo zaidi ili posta iweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu kwenye masuala ya sheria za manunuzi, taratibu za ununuzi na vitu vingine, kwa sababu mara nyingi kwenye eneo hili kama viongozi lakini na watendaji katika serikali tunakuwa tunafeli. Tunafeli mara nyingine kwa kutokuzijua sheria, tunafeli mara nyingine sheria tunazijua lakini tunakosa ule uaminifu wa kuweza kusimama na sheria za nchi zilizowekwa katika matumizi yote ya serikali.
Kwa upande wake, Posta Master Mkuu nchini Macrice Mbondo amesema shirika la Posta Tanzania kupitia mpango wake wa 8 wa biashara wamedhamiria kufanya maboresho makubwa na kulifanya shirika hilo kuwa mfano wa kuigwa kwa posta zote bara la Afrika.
Tutajengewa uwezo kupitia mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uongozi na utawala bora, matumizi ya mfumo mpya wa manunuzi na sheria ya manunuzi, mafunzo ya namna ya kuzungumza kwenye makundi makubwa ya wasikilizaji na vyombo vya habari, mafunzo ya mageuzi ya mifumo ya TEHAMA ndani ya shirika yanayoendelea, na mafunzo ya umuhimu na namna ya kujali na kutunza afya zetu mahali pa kazi. Tutafanya tathmini ya utendaji kazi wa shirika kwa mwaka uliopita wa 2022/23, ambapo kupitia tathmini hii tutatambua mafanikio tuliyoyapata, changamoto tulizokutana nazo na mikakati ya maboresho.
Nikuhakikishie kwamba performance agreement pamoja na mpango mkakati wa nane wa kibiashara utatekelezwa line by line, word by word, kikamilifu, no matter what.
Kauli mbiu ya mkutano huo mwaka huu ni twende kidijitali zaidi.